Tunaeleza kwamba hatimaye serikali imeingilia kati mgogoro mkubwa ulioibuka baina ya wafugaji wa jamii ya Kidatoga maarufu kama Barbaig na Wamasai wakituhumiana kuibiana ng'ombe na kufanikiwa kupata suluhu ya sakata hilo baada ya naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi William Ole Nasha, wabunge na viongozi wengine wa mkoa wa Dodoma na Manyara kuingilia kati kusuluhisha sakata hilo. Jamila Omar ametutumia taarifa ifuatayo.
Kama ambavyo tunashuhudia, timu ya viongozi mbalimbali wamekwisha wasili katika eneo hili la Kutish, na kwa taarifa ambazo tumekwisha zidodosa ni kwamba ng'ombe ambao wanasemekana walichukuliwa na kabila la Wamang'ati au Wadatoga wako katika eneo hili.
Baada ya siku ya kwanza kushindwa kuwafikia wafugaji wa Kidatoga ambao walijawa na jazba, Channel 10 inafanikiwa kuzungumza na jamii hii na kutaka kujua ni nini hasa chimbuko la mgogoro huu.
Na ng'ombe hii tulichukua kwa makusudi ya kwamba ya kwetu iko kwao, na tuliochukua ni hizi hizi tu. Wanayetaja Masai anasema tulichukua ng'ombe kati ya zaidi ya 800. Hiyo ni ongo tu.
Sisi hii umati yote na hizi ng'ombe tumechukua kwa tukio ya kuwa mchungaji wetu mwanamke ambaye ni mjamzito na majeraha aliyo nayo.
La wafugaji wa jamii ya Kibarbaig au Wadatoga wako gado kabisa na silaha zao za jadi wakilinda mifugo hii ambayo wamesema waliichukua kutoka kwa wafugaji wenzao wa Kimasai, lakini wako tayari kurudisha mifugo hii endapo masharti waliyoyatoa yatafikiwa.
Baada ya kikao cha vuta ni kuvute cha viongozi mbalimbali wakiongozwa na naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi William Ole Nasha, wawakilishi wa wafugaji wa Kidatoga, Kimasai, kamati za ulinzi na usalama za wilaya za Kondoa na Simanjiro, kikao kilichochukua takribani saa 5 wanafikia muafaka.
Pande zote zimekubaliana kwamba serikali ishikilie ng'ombe 25 kati ya hawa 112 mpaka pale mifugo au ng'ombe wengine au 25 watakapokuwa wamepatikana.
Pande zote mbili mwe tayari kutusaidia kwamba jamani, angalieni huku, mtusaidie serikali tuweze kupata watu waliohusika na mauaji. Hatutavumilia hicho kitu.
Jambo ambalo linakataliwa na pande zote ni mauaji kwa msisitizo mkubwa. Lakini tukitaka kutibu tatizo hili, Mheshimiwa Waziri, ni lazima watu wote wawe wa kweli.
Nikiripoti kutoka mpaka wa Kondoa na Simanjiro katika eneo la Kutish, Jamila Omar, Channel 10.